Walipofika. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wasiwe wanaona vibaya kwa Yanga kufika, maana sisi Simba tulishafika huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya tulishindwa kuchukua hiyo kikombe. Nasema kwamba kuna maneno mengi tu ambayo yanazungumza, oh, sijui ile kombe ilikuwa ya kafu, ilikuwa nini. Hii sio mara ya kwanza, lakini wapenzi wa Simba ambayo sasa wana umri kidogo watakumbuka kabla ya miaka 30 tuliwavalisha kanga wapenzi wa Yanga, walikuja uwanjani, walikuwa wanakata tiketi na wanapata na pea ya kanga. Kwa hiyo si akasahau, na wakawa wanafanya nini, wakavumilia, lakini tulipoanza kufungwa kwa dakika 80 wakaanza kuimba uzalendo imewashinda. Kwa hiyo nataka niwakumbushe tu haya mambo mawili kwamba kuwavalisha kanga na kuimba uzalendo imewashinda, ili wajue kwamba tulikuwa tunacheza fainali. Lakini nasema hiyo fainali ni kuna historia, lakini hii historia ni ya miaka 30, kwa hiyo ni historia ya kale. Walichokifanya Yanga wanaweka historia ya sasa. Kwa hiyo tuache sisi wapenzi wa Simba, ingawa tulishaweka historia, lakini tuangalie kwamba tufanye mambo ya sasa. Na Simba, wapenzi wa Simba nataka wajue kwamba timu yetu sio mbaya kabisa, timu yetu ni nzuri, lakini tuliteleza kwenye robo fainali ambayo sitapenda kuzungumza mahala tulipoteleza, lakini sisi wapenzi wa Simba tunaona vibaya na tunaona labda timu yetu sio nzuri kwa ajili Yanga wanafanya vizuri, na mara nyingi sana hapa ndio tunapokosea kwamba huwa tunalinganisha na Yanga na Yanga huwa analinganisha na Simba. Hizi vilabu sasa sio za kulinganisha kati yao. Hizi vilabu ni vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika, vinataka vilinganishe vya Afrika. Kwa hiyo tusiwe tunapoteza muda wetu, ubora wetu kwa kulinganisha na mwenzako. Kwa hiyo nasema, narudia tena kwamba nawapongeza Yanga walipofika. Na mpira vile vile unakuwa na bahati. Watu wanasahau kwamba mpira haina bahati. Nasema mpira ina bahati kwa sababu moja muhimu, kila mtu ajue kwamba tunajua Yanga walipoanza walitolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kuna bahati vile vile, maana kwenye raundi ya kwanza kwa bahati mbaya walitolewa, kwa hiyo wakashindwa kuendelea na mashindano ya klabu bingwa, wakaangukia kwenye mashindano ya shirikisho. Na hiyo vile vile hapa walitoka draw na timu hiyo ya kwa Morocco au ya wapi, na wakaenda kushinda kwao, na hiyo ilikuwa ni bahati tu kushinda, lakini bahati wamepata. Lakini ijulikane vile vile wazi kwamba bahati haiji hivi hivi, unapotafuta kwa nguvu ndio bahati inakuja. Kwa hiyo Yanga naye wakajifanya wakajitahidi, na Mungu akaleta bahati kwamba wakaweza kuingia kwenye hayo mashindano, otherwise wangekuwa wameaga. Kwa hiyo tusiwe tunasahau kwamba kwenye mpira vile vile kuna kuwaga na bahati. Tuliona Wydad walikuwa wanaongoza mara mbili, Sundown walikuwa wanaongoza mara mbili, dakika ya 80 kila mtu tuliona kwamba sasa Wydad wanaingia finali, lakini bahati haikuwa yao, mchezaji wao wenyewe akajifunga. Kwa ikawa ni bahati mbaya kwamba mchezaji akajifunga na wakaweza kutolewa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo bahati ipo, tusiwe tunakataa kwamba hakuna bahati. Lakini nataka niwaeleze kwamba bahati vile vile nilivyoeleza kwamba lazima ujitahidi ndio unapata bahati. Najua kwamba Mungu akijalia Yanga wataenda kucheza na wakichukua kikombe watakuwa wamevunja rekodi yangu na ya Simba, maanake mimi ndio nilikuwa ni msimamizi. Kwa hiyo rekodi anayekwenda kuvunja ni Engineer Hersi pamoja na Yanga. Lakini mimi sina kinyongo kabisa wao kuweza kuvunja rekodi, maanake sasa hivi hatuzungumzii Simba na Yanga, tunazungumzia Utaifa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.